Funguka na mimi, mambo yanayokufanya ushindwe kufocus kwenye maisha yako, ushindwe kufanikiwa ni haya. Jambo la kwanza linalokupotezea focus kwenye maisha yako ni comfort zone, eneo linalokupa kurelax ingali una mambo mengi bado hujayafanya. Eneo hili linakupunguzia kufocus, unashindwa kutumia nguvu ya kupambana na maisha. Energy inapungua, motisha inapotea kwa sababu hakuna linalokuumiza. Unajikuta unaridhika na hicho kilichopo. Jambo la pili linalokupotezea focus ya kufanikiwa ni kuwa karibu na watu wasio sahihi. Watu wengi hupoteza motisha ya malengo yao kutokana na kuzungukwa na watu wasio kusudi la malengo yake. Jitazame, una mipango lakini unakaa na watu ambao wapo tofauti na mipango yako. Lazima tu ufeli. Watu wasioendana na malengo yako, wanaokurudisha nyuma, wanaokutumia, wanaoondoa thamani ya ulichonacho. Kuwa makini na watu walio karibu yako ikiwa una malengo makubwa. Jambo la tatu ni kuendekeza kufanya mambo yasiyo na ulazima, yanayopoteza muda wa kupambania ndoto zako. Mfano, utazamaji wa TV uliopitiliza, wapenzi wa kufuatilia tamthilia, series, movie, watazamaji wa mpira na wanaopenda kucheza video games. Mambo haya huathiri mno kwa kukulia muda wako wa kufocus na maisha yako. Kumbuka, watu wengi ambao wana malengo, yani wewe unawaza future yako ya baadaye, huwa unautazama sana muda. Ndiyo maana muda ndio umlimit mwanadamu. Muda ndio adui mkubwa wa maisha ya mwanadamu. Hivyo ukiwa na malengo makubwa lazima tutakuwa unajua thamani ya muda ulionao. Unaogopa kupoteza muda. Jambo la nne ni utazamaji wa picha chafu, video za ngono na kufanya punyeto. Hii ni kwa jinsia zote. Nayo hutajwa kuwa chanzo cha kupunguza focus ya kupambania mambo yako. Picha inayoingia akilini baada ya kutazama video za ngono na mawazo yatokanayo wakati wa kujichua huathiri mfumo wa akili. Kufikiri kwako kunapungua. Utaanza kuathiriwa hata na sex daydreaming, ambapo hapo utajikuta unatumia muda mwingi kumfikiria mtu wa jinsia tofauti na yako kingono, na kitendo hiki huweza chukua hata siku nzima, 24 hours, mpaka unalala usiku na utakosa muda wa kujitafakari. Jambo la tano linalokufanya ushindwe kufocus kwenye maisha yako ni uoga. Hapa naongelea hofu ya kufanya maamuzi magumu. Dunia imejaa mambo mengi yanayotulazimisha tuchukue maamuzi magumu ya kututoa kwenye hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Hizi hatua huwezi enda kirahisi kama udhaniavyo. Ndoto zako zinakuhitaji ufanye maamuzi magumu. Utajibana, utatumia muda mwingi, utajaribu tena na tena, gharama zitakutoka. Maamuzi magumu, hofu, woga umfunga mtu asichukue hatua, asifanye maamuzi. Jambo la sita, acha kujilinganisha na watu. Usishindane na mtu, utapotea my friend. Maana huyo mtu akiacha kushindana na wewe, basi umefeli. Maana unapoteza focus. Si motisha yako ilikuwa inatokana na yeye, sasa ameacha, nani atakayekupa motisha? Shindana na wewe, hakikisha ulivyo leo, kesho uwe mkubwa kuzidi wewe wa leo. Usitamani kushuka kiwango, tamani kukua zaidi. Jishindanishe mwenyewe. Nimalizie na jambo la saba linalokutoa kwenye motisha ya kuyasaka maisha ya ndoto zako ni kuwa mtu wa kugairisha. Umeanza hili, bado hajamalizika, mara umeacha, unaanza jingine. Una mamipango mingi lakini haiendelei, unabaki unakatisha katisha. Finish what you started. Maliza ulichokianzisha. Hayo ndio mambo yanayomfanya mtu ashindwe kufocus kwenye maisha yake. Unapoteza motisha ya kuyasaka maisha ya ndoto zako.
Hii ni Funguka na Mimi TV, ni maana umefunguka na mimi Mr. Funguka right here. Subscribe ili uzidi kufunguka na mimi.